Naye Yabesi, Nyakati wa Kwanza, kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Naye Yabesi,
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
na mamaye akamwita jina lake Yabesi
na mama yake akamuita jina lake Yabesi, akisema,
akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Huyo Yabesi alimng'ang'ania Mungu,
Huyo Yabesi alimlingana
alimlingana Mungu wa Israeli
Mungu wa Israeli.
akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
Na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
nawe ungenilinda na uovu,
nawe ungenilinda na uovu,
ili usiwe kwa huzuni yangu.
ili nisiwe kwa huzuni yangu.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Ishi hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Kumlingana, somo linasema kumlingana Mungu. Kumlingana Mungu. Hivi kumlingana Mungu kama ingekuwa tafasiri ya Kiswahili vizuri, tafasiri ya kawaida, unasemaje? Kumlingana Mungu. Kumtafuta. Twende mwingine, kumlingana Mungu. Kufanana. Kumlingana Mungu. Na mwingine, ngoja tuache kwanza kwenye bracket haya, tuyaache kwenye bracket kidogo. Mwingine, kumlingana Mungu. Kama ungeulizwa kumlingana Mungu, maana yake nini? Kumlingana Mungu. Ni Kiswahili kumlingana, lakini lazima kuwe na nabii yake. Kumlingana Mungu. Kumpendeza Mungu. Haleluya. Mwingine tena, kama kuna mtu mwingine nimpe nafasi. Kumlingana Mungu. Kumlingana Mungu. Yabesi akamlingana Mungu. Huyu anasema kufanana, huyu anasema kumpendeza. Haleluya. Kumlingana Mungu. Bwana apewe sifa. Naweza nikasema majibu mawili yanaweza yakawa sawa. Manake ni kufanya, akafanya sawa sawa. Yaani akafanya sawa sawa. Si ndio? Katibu, mbona kama unafurahi labda unaweza kusema kidogo. Kumlingana Mungu manake alifanya sawa sawa. Alifanya nini? Sawa sawa. Sasa baada ya kufanya sawa sawa akampendeza. Lakini sasa ukisema akampendeza, naweza nikasema kumlingana manake sio kwamba mnalingana na Mungu. Sio mnalingana na Mungu, isipokuwa wewe unakuwa umefanya kitu ambacho kimemfurahisha Mungu. Si ndio? Yaani unakuwa umefanya kitu ambacho kimemfurahisha Mungu. Ndio maana unaambiwa kwamba fulani Yabesi akamlingana Mungu. Sio kwamba wanalingana wako sawa sawa. Hapana. Akaenda kwenye viwango ambavyo Mungu mwenyewe amefurahi. Akaenda kwenye viwango ambavyo Mungu mwenyewe anajivunia huyu Yabesi. Tunaelewana vizuri? Akapata sifa ya kwamba Yabesi akamlingana Mungu, lakini alizaliwa kwa huzuni. Lakini alizaliwa katika changamoto fulani, lakini hakuziona zile changamoto. Kuna mtu aliyozaliwa katika changamoto mahali hapa? Kuna mtu anapitia magumu hapa? Usizichukue zile changamoto kama vile huwezi kufanya kitu mbele za Bwana. Alizaliwa kwa huzuni, angebaki na huzuni wake. Nilimwona mtu mmoja kilema anasifu Mungu. Yaani hakuona lile neno ambalo limeandika viwete wakatembea, akasema sasa kama viwete wanatembea, mbona mimi sijatembea? Unaweza ukamwambia Mungu hivyo? Anaweza asikutembea. Hata kama mmoja ametembea kule Israeli, kiwete alitembea kainuka, sawa. Na wewe upo kiwete Tanzania.
Hauna haja ya kumdai Mungu, Bwana mimi sijatembea, alafu wewe unasema sijui kiwete anatembea. Anawe Yesu mwenyewe hakuwamaliza wote. Na ndio maana hata sisi wenyewe pamoja na yote hatutamaliza mapepo yote. Tutafukuza we, tukishazeeka wengine wanaendelea kufukuza. Haleluya. Si ndio sawa? Wengine wanaendelea kufanyaje? Sasa usiku sijui huu napiga mapepo yanayotoka mashariki ya nini? Ya, mapepo yanayotoka magharibi huyamalizi. Sijui mapepo ya nyumbani huku, mapepo utayapiga utayamaliza wewe. Utapiga utachoka, ukishamaliza pale ulipokuwa umepiga wataendelea wengine. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Yabesi akamlingana Mungu. Manake akaenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Maana ya kumlingana ni kwenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alipomlingana, lakini kuna vitu alikuwa anavizungumza hapo. Kuna vitu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba ungenibariki kweli kweli, na kunizidishia honzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Pamoja nami. Yaani na mkono ungenibariki kweli kweli. Namba moja, kwanza lazima umlingane Mungu. Namba moja, lazima umlingane. Lakini namba mbili, unaweza ukasema na Mungu kwa habari ya baraka kwa ajili ya maisha yako, kama vile Yabesi aliposema. Anasema ungenibariki kweli kweli na kunizidishia honzi yangu. Yaani kunizidishia hii honzi ni kama kuniinua sehemu fulani, kunipeleka sehemu fulani. Kila, yani maana yake kila ninachokifanya, iwe ni unga wangu, iwe ni mchele, iwe ni nini, nimelima, nimefanya nini, uzidishe, uongeze. Haleluya. Lakini anasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu. Mwambie Mungu akakulinda na uovu katika jina la Yesu. Hebu omba kidogo, mwambie Mungu, naomba unisaidie kunilinda na uovu. Hiki ni kitu kibaya kwa mtumishi wa Mungu, hata mimi, hata wewe. Huyu Yabesi aliomba, anataka alindwe na Mungu kwenye uovu, kwenye uzambi aina yoyote. Ninaposema dhambi, dhambi ni nyingi. Haleluya. Hebu mwambie, inamisha kichwa chako, mwambie Mungu, naomba unilinde na uovu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako Bwana. Tunatamani kulindwa ili kusudi tusiwe waovu. Ukatuondolee uovu, lakini pia ukatulinde kwa uweza wako na nguvu zako Bwana, ili kusudi uovu usiwepo katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Yabesi alivyokuomba akasema, la ungenilinda na uovu usiwe kwangu, isiwe kwangu dhambi, isiwe kwangu mabaya, isiwe kwangu kila chochote ambacho ni dhambi kisiwe kwenye maisha yangu. Ungenilinda. Mungu akakulinde katika jina la Yesu. Mungu akakulinde katika jina la Yesu. Kitu ambacho unatakiwa kukiomba hasa namba moja, ambacho ndio kinga baraka zote, kinazuia baraka zisije, ni uovu. Sio kama naongea na mtu mahali hapa. Kitu ambacho unatakiwa upige magoti, uombe, umwambie Mungu nilinde na uovu, na Mungu anakujibu. Unajua kuna tatizo moja ambalo limejitokezaga kwa Wakristo wengi. Yaani Wakristo wanaombaga mafanikio tu. Yaani Wakristo hawawezi kabisa kuomba Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu, nitakase. Ni nadra sana Mkristo akili zake zote, ninaomba nipate kazi, ninaomba nipate mume, ninaomba nipate pesa, ninaomba watoto wangu shule. Mwambie andike maombi hapo. Hakika utashangaa nikisema hapa andikeni maombi, mpaka makaratasi mengine yananishinda kubeba. Siku moja nikaagiza maombi msuru, kwanza nikasoma mpaka nikachoka. Nikasoma mpaka nikachoka ombi la mtu. Sasa hata mimi mwenyewe nimesoma nimechoka. Mungu naye anajiuliza, sasa hapa natoa kipi? Maombi lukuki. Ngoja nikwambie eti kusema utaandika mpaka na shangazi yako, sijui kijijini kule, naomba Mungu amsaidie. Ndugu, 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 ndugu.
Haleluya. Nikisema hapa jamani, kila mtu karatasi lake afanye maombi. Mimi nakwambia hivi, msururu mpaka huko. Utakuta majina ya watu 70 hapo ambao unatakiwa waombee, na kila mmoja anatajiwa na matatizo yake yote. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa kitu ambacho cha kwanza kuomba ili upate nafasi ya kuweza kumkaribia Mungu, Mungu akusaidie. Umwambie Mungu, naomba unikinge na uovu. Huyu ni Yabesi anamuomba, lau ungenitenga, yani ungenilinda na uovu, nisiwe kwangu kwazo, isiwe kwangu maumivu. Uovu unaleta maumivu. Uovu unaletaga nini? Maumivu. Sasa hivi hapa, embu asubuhi amka, mjibu mume wako vibaya. Ufiki kanisani hapa. Ukifika njiani hapa, roho yako inauma. Sio kwamba mwanadamu ajua, mwanadamu anajua kabisa kwamba hapa nimekosea. Maanake ni uovu. Sasa bahati mbaya sana huo uovu ukiuacha, yani ukapuuzia kutokuzingatia kwamba hapa nimefanya kosa, yani usizingatie, ukaja tu kanisani, hutapokea kitu chochote. Maanake ulikuwa unatakiwa uanze kutoka pale, uanze kutubu mpaka unafika hapa. Na ukitoka hapo kapokea, uende nyumbani ukamwambie mume wako, naomba unisamee, nilikujibu vibaya. Ndio tatizo linaondoka. Naongea na mtu mahali hapa. Ndio tatizo linaondoka. Lakini usipofanya hivyo tatizo haliondoki. Kama kuna jirani yako ulimjibu vibaya na mkafyonzana, mkajibishana maneno mabaya, alafu ukatoka huko, alafu ukapotezea, yani ukapotezea kana vile kwamba hakuna kitu chochote, manake umeliacha giza linakaa. Ni muhimu sana kumwambia Bwana, samahani, nataka tuonane, naomba tusameane, nisamee 1 2 3 kwa kinywa, ndio itakuwa imeisha hiyo. Ndio maana ya kusafisha nini? Uovu. Sasa kabla hujafanya, mwambie Mungu, nilinde na uovu kabla hujaanza kufanya, kabla matokeo mabaya hayajatokea. Sio kama naongea na mtu mahali hapa. Kabla matokeo hayajatokea. Kwa hiyo huyu ni Yabesi anamwambia Mungu, alau ungenilinda na uovu, ungenilinda, ungenilinda. Alafu isiwe huzuni. Uovu unaleta huzuni. Bwana apewe sifa. Alafu ukiendelea huko anasema, haleluya, ukiendelea huko anasema usiwe kwangu, usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Haleluya. Yabesi akajaliwa na Mungu kwa yale aliyoyaomba. Unatakiwa kuomba namba moja kabisa kumwambia Mungu, ninaomba unitenge na uovu, unitenge na kila aina ya dhambi, ili kusudi upate nafasi ya kumuomba. Hebu fungulie Zaburi ya 51. Fungulie Zaburi ya 51. Zaburi ya 51. Isome yote. Ndio naenda kumaliza hapo. Sina leo ibada ndefu. Isome yote. Isome yote Zaburi ya 51. Zaburi ya 51. Msomaji hayupo? Karibu binti.
Zaburi
51.
Nitasoma. Ee Mungu, unirehemu.
Ee Mungu nirehemu.
Sawa sawa na fadhili zako.
Sawa na fadhili zako.
Kiasi cha wingi wa rehema zako.
Kiasi cha wingi wa rehema zako.
Uyafute makosa yangu.
Uyafute makosa yangu.
Unioshe kabisa na uovu wangu.
Unioshe kabisa na uovu wangu.
Unitakase dhambi zangu.
Unitakase dhambi zangu.
Maana nimejua mimi makosa yangu.
Maana nimejua. Hebu stop hapo hapo. Sasa huyu anajua, wewe unajua? Kama unaongea na watu mahali hapa. Maana nimejua mimi makosa yangu. Maana ile kusema nimejua makosa yangu, anataka kuondoa. Lengo ni aondoe hayo, ayaondoe kwenye moyo wake. Wewe unajua? Naongea na mtu mahali hapa kanisani. Wewe unajua? Kuna watu wengi hawajui, kazi yao ni kutunza tu. Si mwenyewe alianza. Si mwenyewe alianza. Sasa ile si mwenyewe alianza, unatunza.
Unaliweka giza liendelee na wewe. Ishu kubwa ni kumaliza. Naongea na mtu mahali hapa. Hebu mpe Yesu makofi kidogo. Makofi yatoshi, ongeza makofi tena. Maana nimejua makosa yangu. Achana tu na kusema Baba nisamehe. Watu wengine wanataka kumdanganya Mungu. Mungu adanganyagwi. Sikiliza, ukija kwangu au kwa padri, nenda kamwambie mimi sikufanya dhambi yoyote, ila nilikuwa nawaza tu, na wakati umefanya. Ila kwa Mungu ukifika, mwambie mimi Baba nimefanya 1, 2, 3. Acha kusema yamkini. Yaani unajua kabisa kuna jambo eti unasema yamkini, yamkini nimetenda dhambi ninazozijua na nisizozijua. Kuna unazijua zote. Kama ulitoa mimba, wewe hujui? Eh? Kama ulitoaga mimba hujui? Si unajua? Sasa unaanza mbona kama unapindisha? Unampindishia nani? Mwambie Mungu kweli. Mimi hata ukija kwangu utakipindisha, utabaki na uongo wako, lakini ukienda kwa Mungu nenda kamueleze ukweli. Wangapi watamwambia Mungu ukweli? Wangapi watamwambia Mungu ukweli? Watu wengine hawainui mikono, wanaogopa. Wangapi watamwambia Mungu ukweli? Amen. Angalia anasemaje? Hebu rudia hapo mwanangu.
Maana nimejua mimi makosa yangu,
Maana nimejua mimi makosa yangu,
na dhambi yangu i mbele yangu daima.
na dhambi yangu i mbele yangu daima. Dhambi, sikiliza, dhambi haikagi nyuma. Dhambi siku zote huko iko mbele. Dhambi siku zote iko wapi? Iko mbele yetu daima. Sasa maana yake ni nini? Ukishaona hivyo uwe kama Yabesi. Laiti ungenilinda na uovu, usiwe kwangu huzuni. Ule uovu unilinde na uovu. Huyu Yabesi alikuwa anajua uovu uko mbele. Daudi anajua uovu uko mbele yangu. Yaani kila unavyozidi kwenda katika maisha yako, unavyozidi kukua, unavyoishi, unavyozidi kwenda mazingira ya kazi, unavyoajiriwa, unavyokwenda sijui kufanya biashara, utakutana na changamoto ya dhambi iko huko mbele. Mahali kokote. Huwezi kusema mimi, ukiwa kwenye daladala utakutana na changamoto ya dhambi. Unaweza hata ukampa kondakta hela alafu akwambia janirudishie nauli. Ukareact, ukatoa neno zito. Puzi, jinga kabisa, kibao. Mara mnapigana pale unaamuliwa. Mlokole huyo, sawa? Haleluya. Lakini unaweza kusema kwamba nisingekasirika. Nisingekasirika. Mimi nilikuwa nakuja hapa, ngoja leo ni mkweli sasa. Nilikuwa, si ndio? Kwa watu ambao nilikuwa nao. Mimi nilitubu njiani. Yule kijana alikuja akakatiza kutoka kule. Mimi nafikia anaingia alafu atanyosha hivi. Akaja akatoka huko, mimi niko moto. Niko spidi karibu 100 na kitu sijui. Akaja alipoingia hapa sasa, wakati bado nipo nimenyosha, sasa mimi nitaenda wapi? Hizi barabara zinakuta, huwezi kukimbia huko. Nikaona akahama huko akaja mpaka kwangu. Amembeba mama. Nikareact. Nikastopisha kwanza, nikamfungia. Nilipomwacha huko nikamfungia gari ili asiweze kwenda. Akapita mbele na yeye akaona kama nimemdisturb namna fulani hivi. Sasa na yeye akawa amekasirika na mimi nikakasirika. Lakini ni kweli alikuwa na makosa yeye. Ila sasa nilipokasirika nilizidisha. Yaani unakasirika mpaka unafanyaje? Mpaka unazidisha. Nilipokasirika nikazidisha. Lakini wakati tuko kwenye gari, hawa ambao nilikuwa nao hawakujua mimi nilikuwa natubu. Nilikuwa nasema Mungu naomba nisamehe. Nikajisikia vibaya. Kwa nini kama Mungu ameniepusha sijamgonga, kwa nini sijaongea tu lugha ya kawaida? Kwa nini nimeongea zaidi? Yaani nimezidisha, alafu nikamnyanyapaa. Yaani maana yake nikamnyanyapaa, alafu nikajihisi mimi nilivyo na yeye alivyo. Nikaona kama kuna maneno makali nimempa. Na maneno haya inawezekana nimempa kwa sababu ya ule udhaifu wake. Sijui kama unanielewa. Naongea na mtu mahali hapa. Hivi najiuliza kama ingekuwa ni mtu mwenye heshima anayejiheshimu kama mimi, tumefanya hivyo, tungezungumza lugha hiyo? Ningezungumza lugha ya kistaa. Bwana, kwa nini umefanya hivi? Na yeye angeniambia bwana samahani na nini na nini. Lakini yule kijana kwa sababu ya jinsi alivyo na dereva bodaboda, nikatoa lugha nzito. Sasa lugha hiyo, katika hiyo nikajikuta mimi niko juu ya level yake. Kwa hiyo ni kama nimemnyanyapaa, nimemuonea. Si kama unanielewa? Ni kweli yeye ndio alisababisha, lakini maneno ndio toa ni ya kumuumiza. Kwa hiyo ikabidi ni mimi nianze kutubu.
Ulishawahi kumtafuta mtu kasema ngoja nikamwombe msamaha? Kuna mtu hapa ambaye alishawahi kumtafuta mtu asema ngoja nikamwombe msamaha? Kama uko hapa, inua mkono wako juu. Kama ulishawahi kutoka safari unasema ngoja nimfuate fulani nikamuombe msamaha. Sio tukasameane. Maana watu wengine wanapenda kusema kama ikiwezekana tusameane tu. Yaani ukasema wewe mwenyewe mimi nimekosa, au ukalipa gharama, unaona huyu mtu mgumu, ni kosa la kwake lakini ni mgumu, alafu wewe mwenyewe ukasema mimi nisamehe, ili na sio nisamehe ili yaishe. Mambo ya kuisha ni Mungu mwenyewe atayasema. Wewe sema tu nisamehe. Maana ukisema ili yaishe, maana yake unataka kutimiza msamaha alafu yaishe. Wangapi alishawahi kwenda kwa rafiki yake, jamaa yake, ndugu, jirani, akamwambia naomba nisamehe? Ulienda kuomba msamaha kweli kweli au ulienda kutimiza? Unajua kuna kutimiza, sawa? Kama vipi tusameane tu. Yaani mtu mwingine anamwambiaga mpaka mama yake mzazi, eti kama vipi tusameane, eti na baba yake tusameane. Ukimuuliza anasema si yeye mwenyewe alianza, mama mzazi. Mimi kuna watu wa namna hiyo duniani wa ajabu sana. Yaani eti anamwambia mama yake, mama kama vipi tusameane, wewe mwenyewe ndio umenikosea mama. Umenikosea sana. Wewe si unampenda fulani. Wewe unampenda fulani, umenikosea sana. Kwani hujawahi kunifanyia hivi mama? Hujawahi kunifanyia? Anamsuta mama yake. Kama kuna mtu yuko mahali hapa, nenda katubu haraka sana. Mama akosaki. Hata kama alikuwa mchawi, ila ulikuwa kwenye tumbo la mchawi. Ila hata kama alikufundisha uchawi ukaja kufunguliwa, sawa tu. Ila mama akosaki. Sawa? Bwana apewe sifa. Kuna watu wanatafuta haki mpaka kwa wazazi wao. Haki. Sio mirasi. Anatafuta haki tu ya kuonekana kwamba mama amekosa, baba amekosa. Hiyo kitu haipo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea hapo mwanangu, tumalize yote hiyo.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Haleluya. Ehe.
Na kufanya maovu mbele za macho yako.
Nimefanya maovu mbele za macho yako.
Wewe ujulikanaye,
Wewe ujulikane,
wewe ujulikane kuwa una haki unenapo,
wewe ujulikane kuwa una haki unenapo,
na kuwa safi utoapo hukumu.
na kuwa safi utoapo hukumu. Twende.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Ehe. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Maana yake ni nini hii ya kusema niliumbwa katika hali ya uovu? Maana yake Adamu na Hawa alipotenda dhambi, Daudi anazaliwa katika hali ya uovu. Endelea. Mama yangu
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yangu alinichukua. Sikiliza, wewe umeokoka ili mama lako lilikuwa lichawi, ila ulikuwa kwenye mimba ya mchawi. Kwa hiyo mama yako alikuwa na hatia, alafu anakuzaa wewe. Kama unaongea na mtu mahali hapa, kama unaongea na mtu mahali hapa, mama yako alikuwa analewa pombe wakati huo na mimba yako, analewa pombe anakuzaa wewe. Haleluya! Unaelewa? Unanielewa vizuri? Mama yako alichipuka katika watoto watano, wewe sio mtoto wa baba yule, eh? Sio mtoto wa baba yako, umebandikwa tu jina. Haleluya! Lakini ukazaliwa. Daudi anamwambia Mungu ya kwamba niliumbwa katika nini? Mama yangu alichukua mimba akiwa ana hatia. Mama yangu alichukua mimba akiwa mwongo. Mama yangu alichukua mimba akiwa sijui nini hivyo. Wote hapa asilimia nyingi tumezaliwa kwenye matumbo ya uovu, si ndio? Kama unaongea na watu mahali hapa, asilimia nyingi tumezaliwa kwenye matumbo ya nini? Ya uovu. Na wengine pia, huyo unayemwita baba inawezekana sio baba yako. Bwana apewe sifa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, sema amina. Mungu atusaidie, sema amina. Endelea mwanangu.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyomo moyoni,
Ehe. Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni.
nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Utanijulisha hekima kwa siri. Ehe.
Unisafishe kwa hisopo,
Unisafishe kwa hisopu,
nami nitakuwa safi, unioshe,
nami nitakuwa safi, unioshe,
nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
nami nitakuwa mweupe kama theluji. Yaani sasa hivi hatuwezi kusema unisafishe kwa hisopu, tunasema unisafishe kwa damu ya Yesu. Haleluya. Nami nitakuwa safi, nitatakasika. Haleluya. Kwa hiyo uende huo unamwambia Mungu ukweli.
Mimi hata nikikwambia hapa nakusalisha sala ya toba, ni hakuna. Ngoja nikufundishe tu. Wewe ukienda nyumbani tubu mwenyewe. Haleluya. Nikianza kwambia hebu tubu tubu, utawayawaya macho tu. Maneno machache tu, hamna kitu. Wewe ukifika nyumbani kwa somo hili nililokufundisha, jitahidi kutengeneza. Haleluya. Endelea.
Unifanye kusikia furaha na shangwe.
Unapokuwa umetubu utapata furaha. Utapata furaha na shangwe ndani ya moyo. Unapokuwa umeomba msamaha kwa rafiki yako, mnapokuwa mmesameheana jirani kwa jirani, utapata furaha. Giza likikaa kwenye maisha yako huwezi kupata furaha hata mara moja. Endelea.
Mifupa uliyoiponda ifurahi.
Mifupa uliyoiponda ifurahi. Ehe.
Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu.
Mungu asitiri uso wako, asizitazame dhambi zako.
Uzifute.
Akizitazama dhambi, hakika huwezi kusimama. Amen. Mtu mmoja Biblia inasema kama Mungu alisimama, kama Mungu angehesabu makosa yetu, nani angelisimama? Nasema kama Mungu angelihesabu makosa yetu, imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi, nani angesimama? Manake amefumba macho, manake amesitiri uso wake. Haleluya. Kama angeweza kuhesabu kila siku anakuhesabia makosa, nani angeweza kusimama mbele za Bwana? Sema amina. Yesu amekutakasa, sema amina. Damu ya Yesu imekutakasa, sema amina.
Amen.
Bila damu ya Yesu hatuwezi kwenda hapa. Bila damu ya Yesu hatuwezi kuwa watu safi hapa. Bila damu ya Yesu hatuwezi kusimama. Damu ya Yesu ndiyo inayotusimamisha. Haleluya. Kinachotakiwa ni kujua tu. Malizia mwanangu.
Uzifute hatia zangu zote.
Uzifute hatia zangu zote.
E Mungu, uniumbie moyo safi.
E Mungu, uniumbie moyo safi. Hebu tulia hapo. Hebu mwambie Mungu akuumbie moyo safi. Dakika chache tu. Hebu nataka nikwambie kitu ambacho ni kizuri. Heri wenye mioyo safi ndio watakayemuona nani? Bwana. Hebu mwambie Mungu akuumbie moyo safi dakika chache. Baba, katika jina la Yesu, nenda katuumbie moyo safi Bwana mwa Bwana, katika jina la Yesu. Omba kwa dakika chache. Mwambie Bwana, niumbie moyo safi. Mtu mwenye moyo mchafu hawezi kwenda. Mwambie niumbie moyo safi siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia nyumbani kwangu, kwenye kazini ninakofanya kazi, kwa jamaa, kwa rafiki, kwa ndugu, niumbie moyo safi siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu. Takasa moyo wangu, safisha moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Endelea.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Mungu akupe utulivu kwenye roho yako. Roho yako iko mawenge mawenge, inapeperuka huku na huku. Ukipata hela tu, ukipata, namjua mtu mmoja, Mungu anasema, ukipata hela tu, yani ukipata hela tu moja kwa moja unatafuta sijui ni una hata daladala upande, unataka upate sijui gari nini kikufikishe mapema kule ukachukue kitu ulikuwa unakitaka. Alafu bahati mbaya sio nenda kununua vitu vya ovyo ovyo, alafu njoo uje uvihesabu nyumbani. 200,000 zimeisha, alafu vihesabu kishika vironya ronya tu. Sasa, 200,000 kweli? Yaani uko roho hapo anasema unipe roho iliyotulia. Sasa roho haijatulia, iko hivi. Ukipata neno kidogo tu. Fulani uko wapi? Uko wapi? Yaani niko nyumbani. Ah, shoga nakuja, shoga nakuja. Nakuja shoga nakuja. Nini? Umesikia habari? Kwani yani za kusikia tu, yani sio kwamba umejua. Umesikia? Kuna 1 2 3 4 5. Umeshapeleka habari. Moyo wako hautulii. Yaani watu wengine wakasema friji aligandishi. Waswahili haiko kwenye Biblia, lakini wakasema friji langu aligandishi, usiniambie. Yaani watu bwana wana misemo, wasema mimi bwana siwezi kutukana na kitu hapa moyoni, usinieleze. Nitaenda kusema. Haleluya. Ifanye upya roho iliyotulia. Ehe, endelea.
Usinitenge na uso wako,
Usinitenge na uso wako,
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Unirudishie furaha ya wokovu wako,
Unirudishie furaha ya wokovu wangu,
unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Nitawafundisha wakosaji njia zako.
Yaani katika hayo yote alivyoomba Daudi akasema, sasa kwa ukinifanyia haya yote, alafu nitawafundisha wakosaji njia zako.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo binti yangu. Tayari. Haleluya. Akasema nitawafundisha wakosaji njia zako. Huyu alikuwa anaomba toba, na toba hii ni pale ambako alifanya uzinzi. Daudi alifanya uzinzi. Haleluya. Na mke wa Uria, ndio toba hii ambayo unaisikia. Na mke wa Uria, alafu baada ya kufanya uzinzi, Uria alipokuja, haleluya, Uria alipokuja kutoka vitani, akaja kwenye jumba la mfalme. Mfalme akasema, kwa sababu nimefanya uzinzi na nasikia taarifa ya mwanamke yule ana mimba, akamwambia Uria, nenda kwa mke wangu. Akasema mimi siwezi kwenda kwa mke wangu kwa sababu nimetoka vitani, alafu watu wanapigana vita huku mimi nikafurahia na mke wangu, siendi, nikalala hapa hapa. Daudi akaona hii kazi ni ngumu, na hii mimba itakuja kujulikana kwamba mimi ndio nimempa huyu mimba. Hii kazi ni ngumu, ni ngumu. Akasema basi hamna shida, wewe lala hapo. Asubuhi akaandika waraka, akamwambia Yoabu, kwa waraka huu Yoabu akaandika, huyu ni Uria, naomba muweke mbele katika vita vikali. Umweke mbele katika vita vikali, umsogeze mbele kule, asikae nyuma nyuma. Akaenda akachukua waraka ule yeye mwenyewe akapewa. Anaenda kuuawa akapewa ule waraka. Kwa heshima ya mfalme huwezi kufungua barua ya mfalme. Imekunjwa vizuri,